Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, clans wangu wote ambayo wanafuatilia channel yangu ya YouTube, wanafuatilia channel yangu ya TikTok, wanafuatilia bado pale FB. Nawakaribisha sana, nasema asante kwa kunisupport pale kwa channel zangu, nawapongeza sana, nasema nashukuru sana, Mungu awabariki. Leo tuko bado mahali panaitwa Maralal Town, kwa ile nyumba ambayo tulikuwa nafanya renovation pale. Ukiangalia nyumba tumemaliza setting zote za mbao, sasa tunaanza setting za mabati. Ukiangalia hapo vizuri nyuma yangu kuna mabati ambayo tumeanza kutengeneza kuwekelea hapo. Tumeanza setting leo. Nimefika tu usiku mzima, nimesafiri kutoka Nairobi hadi huku Maralal usiku mzima, mimi silali. Mimi nawaambianga anytime tu ukiwa na kazi, mimi nakufikia pale. Na hii kazi mimi nataka nitengenezee huyu client hii nyumba yake itoke vizuri sana. Nawaambia nilitembea usiku mzima, nilifika huku asubuhi mapema sana na nikashukisha hizi material zote, nimeshukisha gypsum, nimeshukisha PVC ceiling, nimeshukisha hadi hizi mabati, na jana bado fascia board yetu imefika. Fascia board ambayo ni unique, fascia board ambayo hakuna watu wengi wako na kuwa nazo, na nawaonesha hizo vitu venye hizo vitu ambayo mimi natumia ni zile vitu ambayo ni unique. Mimi nawaambia material, ukinunua material mzuri na upate ule fundi ambaye anaelewa kazi ya roofing, hiyo nyumba yako itatokea vizuri sana. Nataka sasa niwapeleke polepole muone ile kazi ambayo tunafanya huku Maralal, muone hii nyumba sasa kama nyumba imebadilika. Nataka kuambia kitu ya kwanza. Ukiwa na nyumba yako pale imefika pale juu kwa rendo, inahitaji roofing. Usikubali kubahatisha ule mtu ambao atakuwekea roofing. Nitafute Musa the King of Roofing. Ukitaka kunipigia simu nipigie na 0797 327 257. Nataka niwapeleke pole pole mkiona ile kazi ambayo tunafanya huku. Haya, sasa ukiangalia hapa nyuma yangu kuna mabati ambayo inajulikana kama brick tile, mabati ambayo ni ya gauge 28, mabati ambayo ni nzito. Nataka niwaoneshe mabati ya brick tile. Last time nimewaonesha mabati ya Dekra na leo tumetumia mabati ambayo ni ya brick tile. Najua nataka niwaoneshe kuna mabati aina nyingi, inategemea na venye unataka kutumia mabati aina gani. Yote ni mabati nzuri, yote ni venye tu pale umechagua unapendezwa, unataka kutumia mabati gani. Nataka niwaoneshe mabati ambayo ni ya brick tile, mabati ambayo ni quality power, mabati ambayo ni gauge nzito ya 28 gauge. Nataka niwaoneshe example hapa, kama kuna mabati ambayo ni ya 2 meter. Hii ni mabati ambayo ni ya 2.5, mabati ambayo ni nzuri sana, mabati ambayo ni unique. Ukiangalia mabati upana yake inakuwa na 1 meter by 2.5, lakini uzuri ya hii mabati, uzuri yake kama sasa ukiangalia nyuma yangu mahali ambayo tumepiga mabati pale. Sasa niwaoneshe mahali ambayo tumepiga mabati. Mahali ambayo tumepiga mabati pale, ukiangalia hiyo mabati kutoka hapa chini hadi kule juu ni mabati ambayo ni moja. Mabati ambayo ni moja ambayo inaanza kutoka hapa hadi kule juu kwa richi. Ile kitu ambayo inafanyanga sana sana ni tumie mabati ambayo ni ya brick tile ama star tile ama Dekra. Ni mabati ambayo ni unique, mabati ambayo ukiweka pale kwa nyumba yako hakuna siku utasikia about leakage, hakuna siku utasikia ati nyumba yangu sijui mabati imefade rangi, imebadilisha rangi, vitu kama hizo hautaona pale kwa nyumba yako. Kwa hivyo ukitaka mabati mzuri lazima kwanza, kitu ya kwanza utafute ile kampuni ambayo ni the best, wako na mabati poa, alafu sasa ndio pale upate kuwekelea nyumba yako mabati ama upate kuchagua sasa utatumia mabati aina gani. Sasa ndio mabati ambayo tunatumia kwa hii nyumba kuweka brick tile, si kama ile ambayo ilikuwa juu. Ile ambayo ilikuwa inaitwa star tile, mabati ambayo ilikuwa poa. Na sasa mimi nilisema sitakuja kutoka Narok nikuje nifanye vitu hivi hivi. Nilisema nikikuja huku Samburu nitengeneze nyumba ambayo itakuwa unique, nyumba ambayo itatokea smart kushinda zile ambayo ziko huku. Na hii nyumba saa hii hakuna nyumba itakuwa smart kushinda hii huku Maralal. Hii nyumba itakuwa smart sana, na msisahau Hii nyumba ni yenye tulibomoa, na msisahau tunaweka hii nyumba roofing, tunaweka gypsum na bado tunaweka PVC ceiling na tunaweka hadi gutters. Yaani hii nyumba tunamaliza kila kitu. Sasa nadhani wapeleke niwaoneshe zile material ambayo ni ya fascia board. Fascia board umezoea pale fascia board ya 6 6 by 1. Umezoea fascia board ya 8 by 1. Mimi nawaambia tuko digital. Tukiwa digital tunaenda kulingana na venye mambo ziko, venye sasa Musa ameamua kutengeneza roofing zitokee vizuri. Kwa hivyo ukiwa pale unahitaji nyumba yako iwekwe roofing, usikubali kudanganywa, usikubali pale uwekee nyumba yako roofing na ule mtu ambayo aelewi nyumba ya roofing. Ikuwe kama hii nyumba, unaona hii nyumba mwenye alifanya roofing mbaya, ilikuwa inanyesha, ilikuwa na shida nyingi, na sasa ndio maana Musa ameambiwa akuje atengeneze, amalize hizo shida yote. Daktari wa roofing ndio huyu sasa amekuja huku Maralal. Watu wa Maralal, marafiki wangu wa Maralal, maclients wangu wa Maralal, nawashukuru sana, nawapenda sana sana sana. Mnipromote kwa kazi ya roofing, kwa gypsum. Mimi nafanya roofing and gypsum. Mimi kazi yangu ni hiyo. Kwa hivyo ukiwa na nyumba ambayo inahitaji roofing, inahitaji gypsum, unipigia kwa 0797 327 257. Usisahau kuingia hapo YouTube, make sure umesubscribe my YouTube channel, hapo TikTok bado make sure umenifollow, hapo FB make sure umenifollow, na bado pale Instagram tuko hapo, tumepost kazi zetu kila wakati. Make sure umenifollow, tusonge mbele pamoja. Sasa nataka niwaoneshe fascia board. Nataka watu wangu niwaoneshe fascia board ile. Haya, sasa fascia board yangu ni hii fascia board ambayo ni ya, kuna hii fascia board ambayo ni pana, fascia board ambayo si kama ile ya kawaida venye mmezoea pale fascia board ya 8 by 1, mmezoea fascia board ya 6 by 1, umezoea ile fascia board ambayo ukiweka pale kwa nyumba yako haionekani kama ni fascia board. Sasa fascia board ndio hii sasa. Ukitaka fascia board mzuri, tumia fascia board kama hii, utumie kitu ambayo ni unique, ambayo ukiweka pale kwa nyumba yako itaonekana ikiwa fascia board mzuri. Uzuri ya hii fascia board, ukiweka gutters bado nyumba yako itaonekana ikiwa na fascia board. Ukiweka bado ukipaka rangi bado itaonekana hizi maua iko na moldings, yani kitu ambayo ni unique, kitu ambayo ni smart, kitu ambayo ukiweka kwa nyumba yako pale inaonekana hiyo nyumba ikiwa smart sana. Na ndio maana pale nakwambia ukitaka kufanyiwa kazi mzuri, make sure umenitafuta pale kwa channel yangu ya YouTube, uchukue namba zangu hapo hapo TikTok bado utaona ile kazi ambayo mimi nafanya si kazi ya kubahatisha. Nataka sasa niwapeleke niwaoneshe bado gypsum. Mimi nataka kudeal na zile vitu ambayo ni quality poa, zile vitu ambayo si ya kubahatisha. Na kuna wale watu ambao pale ati ukichukua fascia board kama hii hatunaunganisha ati unagonga msumari. Fascia board ukitaka kuunganisha fascia board, make sure umetumia screw ndio hiyo fascia board isiwahi pata siku moja ambayo itaachana. Hiyo fascia board penye umeshikanisha hiyo fascia board itaishi ikiwa hivyo. Nataka sasa tuingie pale ndani niwaoneshe gypsum, niwaoneshe PVC, niwaoneshe gutters, niwaoneshe stands, niwaoneshe zile vitu ambayo mimi natumia, ni zile vitu ambayo ni quality poa pale. Mimi sitaki kazi ya kubahatisha. Twende pale ndani tuone ile. Okay, sasa hapa tuko na kitu ambayo tunaita kama ridge cap. Ridge cap ni sasa hii yetu ambayo tunatumia pale juu ya hii nyumba. Umeangalia ile ridge cap ya pale Nduluku ni tofauti na hii. Pale nakuambia mabati, kunakuwa na mabati ya aina nyingi, na venye mabati ni aina nyingi, hata kofia zao, ridge cap zao huwa zinabadilika, value zao ni tofauti, bashboard zao ni tofauti kulingana na ile mabati ambayo umenunua. Na hii mabati ni mabati nzuri, mabati ambayo ni quality poa, mabati ambayo ni nzito vizuri sana. Ukiweka hii kwa nyumba yako na upate tu bora mtu wa kutengenezea hiyo kitu itokee vizuri, hakuna siku utaboeka na hiyo nyumba yako, hakuna siku utaona kama nyumba yako si poa. Sasa hii ni ridge cap. And then tukikuja hapa, hii tunaitanga bashboard. Bashboard tunatumia pale kwa fascia board, pale kwa makavu zetu, ndizo cups zitokee vizuri, tunatumianga bashboard. Bashboard ni mabati ambayo inatoa hiyo nyumba inatokea vizuri. Iko na angle ya 90, pande hii ni 6 inches na bado pande hii ni 5 inches. Sasa lazima pande moja ikuwe kidogo na pande ingine ikuwe kubwa. Ukitaka kujua mambo Mengi nipigie hapo kwa 0797 327 257. Ukiwa na kenye unataka kuniambia au utaweza niuliza pale na nitakujibu vizuri, na tutasonga mbele ni kuwafunza pale venye ile vitu ambayo inafaa kutumika kwa nyumba ni vitu aina gani. Juu pale unakuta ule mtu ambao unataka kuuliza maswali pale akujibu venye inastahili. Mimi pale niko free nikuambie kila kitu venye iko. Nataka sasa niwaoneshe tena kitu ambayo inafanana na hii, lakini hiyo inaitwa wall flashing ambayo inaekwanga labda mabati yako imeenda pale imeguza ukuta, unataka kuweka kitu ambayo inajulikana kama wall flashing. Hii inasaidia sana sana nyumba isipate kufanya leakage hapo kwa ukuta. Sasa ukiangalia hii sasa, hii na hii ingine iko na tofauti. Sijui kama unaona tofauti yake ni wapi. Hii rangi yake iko pande ya ndani. Ukiangalia side hii kwa ile ambayo kama hii, nataka niwaoneshe hizi vitu mtofautishe vizuri. Ukiangalia hii rangi yake iko side hii. Hii tunaita wall flash, hii tunaita bashboard, sorry. Alafu hii tunaita wall flashing. Sasa ukirudi upendue namna hii, unaona hii sasa pande hii yenye iko nje, pande hii iko ndani, rangi iko opposite. Sasa ukirudisha hii hivi venye iko inakuwa tofauti. Kwa hivyo hii ndio tunatumia kama wall flashing and then hii tunatumia kama bashboard. Inatoa nyumba vizuri, na ukiweka kwa nyumba yako pale, hiyo nyumba inatokea vizuri. Na ndio pale mimi roofing zangu sitaka kupita hata shortcut, nataka kufuata venye roofing inafaa kufanywa. Kama roofing inahitajika hii, mimi nakuambia hii na hii na hii na hii inahitajika. Nataka niwaoneshe bado valleys. Haya, tuko na valley yetu hapa bado. Na ukijaribu kuangalia hizi valleys ni valley ambayo hii mabati ni ngumu sana. Hii mabati si kitu ambayo ni nyepesi, ni mabati ambayo ni ya gauge 28, na sana sana kwa nyumba tunatumia mabati ambayo ni ya gauge 28, ndio hiyo nyumba hiyo mabati ipate kuwa strong na hiyo nyumba ipate kutokea vizuri. Juu mabati ya 30 sana sana unakutanga hiyo mabati si strong, unaanza kuona pale kuna mabonde mabonde. Juu hiyo mabati ukipita pale juu ukitengeneza hizo mabati unakuta inabondeka. Lakini mabati ya gauge 28 kama hii plain sheet ndio tunatumia gauge 28. Kukunjua mashini ndio huwa inakunja mabati pale. Kwa hivyo plain sheet ndio inafaa kuwa na uzito ya gauge 28. Na kuna bado ukitaka kutumia gauge 26 bado iko, na ukitaka bado kutumia gauge 24 bado iko, na bado ukitaka kutumia gauge 16 bado ziko, inategemea na wewe ile ambayo unahitaji. Hii ndio tunaita valleys. Urefu yake ni ya 2 meter. Zote hizo ridge cap, bashboard pamoja na valleys, wall flashing zote wanatengenezanga na 2 meter, lakini mimi sasa mimi naeka kulingana na ile urefu ambayo iko pale. Na fascia board and sorry, ridge cap inatengenezwa na ile urefu ambayo unataka. Hata valleys bado unatengenezewa na ile urefu ambao unataka. Hata bashboard bado ama wall flashing inatengenezwa kulingana na wewe venye unataka, lakini mafundi wengi wajui hivyo. Hiyo ni kitu ni notice, na pale kwa kampuni wanakutengenezea na venye wao wanajua, lakini wewe ukienda pale useme unataka kitu aina hii, wanakutengenezea, wanakuwa watu wazuri ambao wanakutengenezea kitu venye wewe unataka. Ukiwa na maswali unaweza piga na 0797 327 257. Nataka niwapeleke bado kwa kitu ambayo tunajua kama PVC ceiling. Sasa PVC ceiling yetu ni PVC ceiling, mara mingi tunatumia kwa open gazebo kama ile ambayo mliona pale Sultan Hamud, sorry, pale Ukambani kuna hiyo ambayo open gazebo ambayo tulitumia PVC ceiling. PVC ceiling kunakuwa na aina nyingi, kunakuwa na kala nyingi, inategemea tu ni kala gani wewe unapenda pale. Na bado PVC ceiling tunatumia kwa hiyo gedhaku ya nje, ile faranda ambayo inakuwa pale nje, ndio hapo mandege isipate kupita pale ijenge ichafua hapo, ndio maana tunaekanga hiyo PVC ceiling, na ndio bado nyumba itoke vizuri, ndio pale ukienda hata kwa boma yako unaona ni kitu ambayo.
Ni unique. Na pale mkiona sana sana mnaona pale kwa curve zangu zile zenye ziko pale juu na kwa hizo faranda huwa naekanga hizo PVC ceiling pamoja na PVC gutters hapo ya kutega maji. Nataka niwaoneshe sasa PVC ceiling ni kitu aina gani. Tena wafungulie. PVC ceiling kunakuwa na PVC nyembamba, kuna PVC ambayo si nzito na kuna PVC ambayo ni nzito zaidi, ambayo mimi pale napenda kutumia ile PVC ambayo ni nzito pale, ndio hiyo kitu ukiweka pale. Mimi napenda kitu ambayo ukijenga hiyo kitu unakuwa umemalizana nayo. Sitaki kitu ambayo unarudia rudia pale tunajenga, jana ulijenga tena urudi uite fundi akujengea, na ni mnashindia tu kwa ile kitu moja. Ukinunua vitu zako za nyumba pale, make sure zile vitu ambao umenunua ni vitu ambayo ni unique, yani kitu ambayo utarudia. Ukiangalia sasa hii PVC wanafunikanga pande ya white ikuwe pande ya juu wakati inabebwa. Ndio hapa mahali ambayo tunahitaji kutumia. Kama unaona hii PVC venye ni smart, hebu onesha hii PVC, yani ni kitu smart kabisa, iko sawa, yani iko safi vizuri sana. Na ndio unaona sasa imefunikwa mahali ambayo tunahitaji kutumia, ndio hiyo PVC hakuna siku itaharibika. Na uzuri ya hii PVC ni ile PVC ambayo ni nzito. Hii ni PVC ambayo ni nzito, na kuna ile PVC ambayo pale ukienda pale kwa duka wakionyeshana, kuna PVC ambayo ni nyepesi na kuna PVC ambayo iko tu katikati, na kuna sasa ile nzito kama hii. Mimi nawaambia nawaletea vitu ambayo ni moto moto, na ndio maana pale mnaona kazi zangu ni zile kazi ambayo ni unique. Kiangalia hii ni PVC ambayo ni nzuri sana. Kwa hivyo hii iko na urefu ya 19 by 1 feet, ni ile kitu ambayo ni pana na bado ni mrefu. Ukiweka mahali inasonga inaenda mahali mrefu. Then tuko na bado koni zake. Koni zake bado ni hizi, inafanana pamoja na hiyo PVC zake. Hizo koni zake ni uniform bado tu zinafanana, iko na color kama hitu bado. Nataka niwaoneshe muone zile vitu ambayo mimi natumia, si ile kitu ambayo ya kubahatisha, ni zile vitu ambayo ukiweka pale kwa nyumba yako hakuna siku utaregret ile kitu ambayo mimi nakufanyia. Kazi yangu ni kazi ambayo nataka nikufanyia kazi ya roofing pale, ama kazi ya PVC, ama kazi ya gypsum. Hiyo kitu unaishi ukiwa unanikumbuka na unanipea clients wengine kutoka nje ya Kenya, popote tu mahali huko pale. Na hii bundle moja ya PVC inakuwa na 40 pieces kamoja hivi. Hii moja hivi, hii iko na 40 pieces. Kapisi kamoja ni kama haka. Sijui kama itaweza funguka juu. Imeshikana zikiwa nyingi, sijui kama unaiona. Unaona vizuri? Sijui kama unaiona. Hii color ni the same na hii. Inafaa ukitumia hii PVC kama ni brown, make sure umetumia PVC ambayo ni ya brown, ndio hiyo kitu iende uniform vizuri na ipate kuwa ni hiyo nyumba ipate kutokea vizuri sana. Na ndio pale ukifanya kazi mzuri pale ukiwa fundi, clients wanakupea kazi pale. Nataka niwaoneshe bado tuko na msumari zetu hapa, msumari ambayo tunaita tunajua kama roof nails. Pale nataka niwarudishe pale kwa juu ya roofing. Kuna msumari ya 3 inch na kuna ya 4 inch. Hii msumari yangu ni msumari ambayo ni ya 4 inch. Yaani ukigonga pale kwa ile mbao, hiyo msumari inaingia 3 inch. Inabakisha 1 inch. Hiyo 1 inch ndio inabaki pale juu, alafu hii 3 inch ama 2.5 inaingia pale kwa mbao. Alafu sasa inafaa unatumia bado raba. Kuna raba ina nyingi ambayo kuna ile ambayo ukiingisha kwa msumari yako pale, ukitingisha hivi hiyo raba inatoka. Usikubali kutumia raba kama hiyo. Inafaa utumie hii raba kama hii. Nataka niwaoneshe hii raba vizuri venye iko.
Sijui kama inaonekana vizuri hiyo raba venye iko. Hii raba uzuri yake hata ikichomwa na jua, hii raba uzuri yake ikichomwa na jua hakuna siku hiyo raba itatokana. Juu ile ingine ambayo inakuwa nzito pale, ukiona hiyo raba inaanza kukatika, inaachilia msumari, nyumba yako inaanza kuleak. Na bado mimi natumia hii raba na bado narudi natumia silicone. Nataka nikuoneshe silicone ambayo mimi natumia hapa. Ni silicone. Hiyo silicone. Silicone yetu ndio hii. Uzuri ya hii silicone, uzuri yake ukiweka pale kwa mahali ambapo ukigonga msumari yako kama hujamalizia, na nataka kuambia fundi ambaye atawatch hii video pale kwa YouTube, pale kwa Instagram, pale kwa TikTok, mahali popote ambapo utaiwatch hii video, inafaa ujue msumari yako ukigonga kabla hujamalizia hiyo msumari ifike kama half, make sure umeweka silicone. Kama unataka fundi ni client wako asikufuate story ya leakage, make sure umemuitisha raba au umemuitisha silicone pamoja na hii raba. Sorry. Hii raba uzuri yake inashika msumari, inakuwa ukiweka kwa msumari unaona kama saa hii lazima utumie nguvu ndio hiyo nini upate kuitoa. Sasa uzuri ya hiyo ni hiyo. Ukiweka kwa msumari inashika vizuri, na bado ukiweka kwa hapo kwa mabati hii silicone inashika vizuri, hakuna siku nyumba yako itakuwa na leakage. Nataka sasa niwapeleke bado pale kwa gypsum. Msisahau nimewaambia hii nyumba tunaweka hadi gypsum, na ukiangalia vizuri hapo juu tumepiga mbao ya ceiling joint ambayo sasa hii ndio tunafunga naye gypsum, and then tukifunga gypsum tunarudi sasa tuna decorate hiyo kitu, inatokea vizuri sana. Unaona hiyo mbao venye imewekwa 2 square na imewekwa kamba, imewekwa hiyo kitu level, yani hiyo kitu iko sawa sawa. Sasa tuko na board zetu za gypsum hapa, tuko na stands, tuko na vitu mingi, tuko na screws, tuko na aina nyingi ya vitu ambazo tunatumia. Kuna bado gyprock. Hii ndio gypsum za hii board ya hii nyumba. Hizi zote ni gypsum board around 130 pieces ambayo inatumika kwa 4 bedroom. Iko na sitting, iko na dining, iko na kitchen na iko na bathroom na iko na store na iko na balcony, iko na kila kitu pale. Sasa hizi ni 130 pieces pamoja na gyprock pamoja na stands ambazo zinatumika pale kudecorate hiyo gypsum zitoke vizuri. Tukianza kutengeneza hiyo kitu tawachukulia video muone kazi yangu pale. Nawaambianga kazi yangu ni gypsum pamoja na roofing. Kwa hivyo ukiwa pale unahitaji kuwekewa roofing, unahitaji kuwekewa gypsum, nipigie kwa 0797 327. Nataka tena niwapeleke niwaoneshe kitu ambayo nawaambia pale tunaita PVC gutters. Gutters ambayo ni unique gutters ambayo ukiweka pale kwa nyumba yako hiyo kitu inatokea vizuri. Kwanza ukipaka nyumba yako pale fascia board, ukipaka kwa ile fascia board ambayo nimeonyesha pale, ukipaka rangi ya white, urudi uweke PVC gutters, inaitwa PTG gutters. Ukirudi uweke hapo, ukitoka pale kwa gate, ukiona tu hiyo nyumba venye iko, yani hiyo kitu iko sawa sawa, iko level vizuri, yani iko smart sana. Nataka sasa niwaoneshe PVC gutters. Tuko na PVC gutters hapa, tuko na pipe zetu za gutters, tuko na aina nyingi za vitu hapa. Sasa nadhani iko ndani sana, kwa hivyo sitaweza kuivuruta juu imelaliwa na hizi zingine. PVC gutters ni hizi ambayo ni ya white, na ukipaka fascia board ya white pale rangi, alafu uweke hizi PVC gutters ambayo inaitwa PTG gutters, hiyo kitu inatokea vizuri na bado zinakuwa na pipe zake, inakuwa na pipe zake mzuri, iko na 3 inch by 2 inch na vitu zingine kama iko na kama clips, iko na vitu mingi. Ukiangalia hizi zote vitu ambazo zinatumika kwa hizo gutters. Na uzuri ya hizo gutters, ukiweka clips ya kushikilia pale kwa hiyo gutters, hakuna siku utaiona hiyo gutters ikiwa inaonekana juu. Uzuri yake hii clips inakuwa imejificha pale ndani, na bado tuko na corners za valleys Tuko na bado kona ya nje. Hizo sasa ni zenye tunatumika pale kwa gutters. Alafu tena tuko na vitu mingi ambazo ziko hapa ndani na bado hizo ngata zetu tunatumia na screw kutengeneza hiyo kazi yetu pale. Kwa hivyo ukiwa na kazi pale, nipigia na 0797 327 257. Ukitaka kuona kazi yangu kila saa, kila wakati, ingia hapo kwa YouTube usearch Musa the King of Roofing. Make sure umesubscribe my YouTube channel, tusonge mbele pamoja. Ingia hapo kwa TikTok, najulikana kama Musa the King of Roofing. Make sure umenifollow, tusonge mbele pamoja. Ingia hapo Instagram, search Musa the King of Roofing. Make sure umenifollow hapo FB, bado najulikana kama Musa the King of Roofing. Utaona ile kazi ambayo tunafanya hapo. Make sure umenifollow, tusonge mbele pamoja. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing.